Hali gani mpenzi mtazamaji wa JJM Media Production, nipende kukaribisha. Hii ni JJM Media Production, na kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe ili uweze kujifunza masomo mbalimbali yanayohusiana na beat making. Leo nipo hapa na FL Studio 24, nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kupanga ya kupiga biti. Nitapiga haraka sana leo, sina muda wa kupoteza, nitapiga biti chapchapu, lakini nitakuelekeza jinsi ya kupanga biti yako kwenye pattern zako, jinsi ya kupanga zile pattern. Kuna mtu ameomba somo la kupanga pattern, na sio mmoja, ni wengi wanahitaji kujifunza kwa ajili ya pattern. Kwa hiyo nimeona nikuletee hili somo, angalia mpaka mwisho. Sitengenezi video ndefu, lakini nataka nikuelekeze jinsi ya kupiga na kupanga zile pattern zako vizuri bila kusumbuka. Hata kama umepiga pattern zako tayari, unataka jinsi ya kuzipanga huku kwenye upande wa arrangement yako. Kufanya arrangement, tunasema kufanya arrangement inafanyika eneo hili hapa, eneo hili, jinsi ya kufanya arrangement katika ile eneo lako. Sasa arrangement ya kufanya hapa ni baada ya kupiga huku ndio unakuja unapanga sasa zile pattern. Mfano kuna namba 1 hapa, kuna namba 2. Hizi namba unapoweka huku, ukumbuke kitu kimoja, zinakwenda kufanya kazi kwenye sehemu ya mixer hapa. Mfano kama unavyoona kwenye mixer yangu hapa inavyoonekana hivyo. Okay, kuna hizi namba hizi. Unavotengeneza pattern huku kuhakikisha unaweka namba. Hizi namba zinakwenda kuapply kwenye mixer huku chini. Kwa hiyo hakikisha kama hii namba 4 unaweza ukaweka hii ikawa namba 5. Unaona huku ninavyosogeza namba na kwenye mixer inasogea. Kwa hiyo namba 6 hii hapa, namba 7. Hakikisha huku unaweka namba hata kabla ya kupiga kabisa. Make sure unaweka namba zako 8, 9, ya 9, 1, 9, 10, 11. Sio lazima sana, lakini make sure unaweka namba. Hizi namba zitakusaidia wakati wa kufanya arrangement yako huku, itakuwa arrangement iko vizuri kabisa. Lakini endapo unapiga hapa kwenye ile eneo lako la kupiga, hii eneo linakuaga hivi ya. Kwa hapa kuna pattern zangu hizi sio 19, hizi ni 13 tu. Swala la namba hazijakaa sawa, namba hapa hivi ya. Basi mpaka hapa nitakuwa nimeshafanya namba zangu, nimeshaweka hapa. Maana yake hizi namba zinaruhusu sauti moja kwa moja zinakwenda kwenye mixer ili uweze kuja kufanya mixing baadaye. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa uelewe. Mixer hizi vitu unaweza kuvishusha, kupandisha, lakini sauti zitaonekana kwenye mixer endapo tayari huku kwenye mpangilio wako umeshawekea hizi namba. Maana yake moja kwa moja zinaenda kusoma kwenye mixer. Usipoweka namba huku, maana yake sauti zote zitajirundika kwenye ile eneo la master hapa, kama unaona master, lakini haya maeneo mengine yote yatakuwa sauti zako hazipo. Maana yake unapofanya kitu kimoja hapo, unaweka plugins kama hizi, basi hizi plugins zitaenda zita apply kwenye sauti zote. Kwa hiyo unakuta nyingine ziko juu, nyingine ziko chini, utashindwa kuzimanage vizuri. Kwa hiyo make sure unapanga namba zako huku ili uweze ku manage balance ya sauti moja kwa moja. Lakini huku pia kuna sehemu za kubalance sauti vizuri kabla hata hazijaenda kwenye mixer. Kwa hiyo zingatia hivyo vitu. For example, nataka nianze kupiga sasa pattern zangu. Kumbuka watu wengi wanajifunza kufanya kutengeneza beat, lakini tunapokuja kwenye masomo hivi kufundishana, watu wanakuwa hawasikilizi video mpaka mwisho, wanarusha rusha vipande. Mwisho wa siku hamna kitu unaweza kufanya. Sikiliza, elewa kile ninachokizungumza, then anza kufanya kile, itakuwa rahisi kwako. Okay? Bila kupoteza muda basi naweza nikaanza kupiga hapo. Mfano tempo yangu ndio hiyo, ka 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 ka. Naweza nikaanza kupiga, naweza nikapiga kodi pia. Haya, nitapiga hapa, mic yangu naweka chini kwa sababu siwezi kupiga huku nimeshikilia mic. Nitapiga moja kwa moja. Hapa nimeweka hivi, nafungua kwenye channel yangu hapa piano roll niweze kupiga hapa uone sauti zinavyokaa mfano.
Okay, ngoja nipige kidogo hapa alafu nitarudi kuonyesha. Kwa hiyo angalia video mpaka mwisho. Naweka mic chini nafanya kazi.
Okay, tufanye sasa, ndo nimeshapiga beat yangu hapa. Nataka sasa nipange zile pattern zangu. Nimepiga vitu vitatu hapa kwa ajili ya kukuonyesha jinsi ya kupanga pattern zangu tu. Huu ni mfano, si beat kamili. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha jinsi nikizima hiyo. Okay, nitakwenda kupanga pattern zangu. Nitachukulia hii itakuwa ndio pattern namba 1 hapa. Nitafanya hivi kabla ya kwenda kuarrange hapa hivi. Mfano kama ukiarrange hapa ina maana zote zitakwenda kujipanga hapo. Ukifanya tu hivi zitaenda zitajipanga pattern zote, utakuwa umezipanga kwa sehemu moja. Ukipiga hivi zitapiga zote. Sasa hatupangi hivi, tunachokifanya hapa tukitaka kuzichambua sasa ziende moja moja. Nitaanza na pattern namba 2. Pattern namba 1 nitaiacha hapa hapa. Nitakuja pattern namba 2 hapa. Nitakati hapa, nitakati. Nitakuja eneo la pattern, nita scroll kwenda juu, itakuja pattern namba 2 hapa ambayo itakuja patakuwa patupu hapa. Nita paste hapa. Pattern yangu ya pili itahamia hapa. Then nitarudi juu kwenye pattern namba 1, nitakuja kuchukua na hii hapa namba 3, nitakati tena hapa. Nitakati, patakuwa mna kitu, nitakuja hapa juu tena, nitachora pattern namba 3. Nitaenda and una scroll ile mouse yako inakuja pattern namba 3. Una scroll kwenda juu, itashuka, itakuja hapa namba 3, utakuja kupaste hapa hapa. Utapaste hapa. Itakuja itakaa. Maana yake unapokuwa unapanga utaanza. Mfano pattern 1 unataka kuipanga, utakuja hapa, utapanga hapa pattern yako ya kwanza ambayo ndio hii hapa. Sasa ukiipanga utakuwa unaisikiliza hivi. Sasa unaweza uka control B, tegemea unapeleka mpaka wapi. Baada ya hapo utakuja pattern namba 2 ya hapa utaipangia hapa. Sasa ukipiga kwa control B, pattern yako namba 3 utakuja tena hapa utaipanga, uta control B. Okay, mpaka hapo utakuwa umeweza kupanga pattern. Sasa kama una kitu kingine unataka kupiga, unaweza ukapiga hata huko chini tena. Unaweza ukaja ukatengeneza hapa pattern namba 4 kama hivi, itakuwa haina kitu. Hata ukigonga hivi inakuwa nyeupe, haina kitu chochote. Kwa hiyo unaweza ukapiga vitu vingine huku. Unaweza ukachagua kitu kingine unataka kupiga, ukatafuta kitu ambacho unaona mwenyewe utapiga, basi utapiga kile unachokitaka. Basi mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumeelewana. Hii ndio njia rahisi ya kupanga pattern zako. Kwa hiyo utakapokuwa una play hivi, oho, utakapokuwa una play, mfano kama unataka sasa unataka kuja kufanya vitu vyako sasa huku kwenye master au kwenye mixing, unataka kufanya mix hapa. Kwa hiyo utakapokuwa kwenye pattern namba kadhaa, ukifungua ile pattern hivi itakuwa inakuonyesha vile vitu ambavyo umepiga kwenye hiyo pattern huko. Kwa hiyo utakuwa utapanga pattern zako, unaweza ukapiga zote kabisa. Unaweza ukapiga hata pattern zako 13 kabisa, beat yako ikawa iko hapa yote mpaka zile sehemu za kupumzika unazipiga tu. Ukimaliza kupiga unapangilia kwa mfumo ule. Ukimaliza kupangilia unakuja unapanga huku. Unaweza ukapanga zote afu ndo ukaamua sasa kuchomoa baadhi ya maeneo kwamba ianze kulia hii, ije hii. Basi ni vitu kama hivyo. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production.